Kwa sasa hatuna staha kwa mkandarasi ambaye atakuwa nje ya mkataba wetu. Miradi hii ni miaka miwili miwili. Sisi tuna fedha, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kashatupa ridhaa na kibali tutumie fedha hizi za wananchi kuwalipa wakandarasi, na tunawapa kipaumbele wakandarasi wazalendo. Hawa tunawapa kipaumbele kwa sababu tunapenda multiply ya uchumi ichangamke ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo wito wangu kwa hawa wakandarasi ambao tumewapa miradi yetu ndani ya Temeke, mimi meya, baraza la madiwani, wataalam wazingatie viwango na thamani ya fedha kwenye miradi yetu, lakini matarajio ya wananchi wakatimize miradi hii kwa wakati. Tukiona hatua inasuasua, tunaanza kuchukua hatua. Ile certificate hatulipi, na ndio iliyotokea kwenye mkandarasi wetu wa Chang'ombe kwamba sasa yeye tulimpa zabuni ya ujenzi wa jengo la sekondari la ghorofa 5 ili watoto wetu wakasome, lakini kadri tunavyo monitor kila hatua tunaona anasuasua, kazi haziendi. Sasa jukumu letu sisi kama baraza na halmashauri ni kuchukua hatua. Tumehakikisha kwamba hakuna hela ya Watanzania imepotea, na hatua tunayofuata ni kwenda kuvunja ule mkataba, kwa sababu tunahitaji ile shule ikamilike ndani ya miaka miwili na itoe tija kwa Wanatemeke. Kinyume chake hatuko tayari kuvumilia. Na niseme ndugu wanahabari, taarifa hii imfikie kila mzabuni aliyoko. Tunao wengi sana. Nimesema haya majengo ya ghorofa 5 5 6 7 8, mpaka sasa tunayo majengo 8. Yale ya hospitali tunayo makubwa yako 5. Kwa tunakwenda kwa kasi kubwa. Sasa kwa kasi hii lazima tupate wataalam na wajenzi ambao wako makini. Tumetoa kipaumbele, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katuambia tuwape wazawa wazalendo kwanza, lakini tunaomba wasituangushe. Wakituangusha tutachukua hatua na watatunyima ile spirit ya kuendelea kuawadi wakandarasi wazawa, kwa wawe kipaumbele na mfano bora. Kwa hiyo ndugu mwanahabari, swali lako ni kwamba tumechukua hatua kwa wakati kunusuru mradi na kunusuru.
Pia nichukue nafasi hii niweze kuwapongeza sana viongozi wetu akiwemo mstahiki meya, mkurugenzi wetu, nasi kwa ujumla kwa namna ambavyo tumechukua maamuzi ya kuwasimamisha au kuwasitisha mikataba baadhi ya wakandarasi wa miradi, kwenye miradi yetu ikiwemo ile ya Chang'ombe. Lakini mimi upande wa kata Makangarawe namshukuru Mungu kwamba mradi wetu wa ujenzi wa shule ya sekondari yenye ghorofa 4 unakwenda vizuri, lakini itakapoonekana kuna dalili yoyote ya kuleta hali ya kucheleweshwa ya kudelay, tutahakikisha kwamba na yeye pia tunamchukulia hatua.